Ujumbe wetu nasema mtu ambaye ameamini sana, mtu ambaye ameamini sana ni kama mti wenye matunda utakaopigwa mawe. Somo letu la leo ni la majaribu, lakini mtu ambaye ameamini sana ni kama mti wenye matunda ambayo utapigwa mawe. Miti, mawe. Tumesema ni majaribu awamu ya pili. Nasoma katika jina la Yesu. Ayubu sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 8. Kama ni namba 2, namba 1 tungeanzia na Ayubu 1, lakini leo tunaanzia na Ayubu 2. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele ya Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wa Mungu, mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipo na sababu. Shetani akamjibu Bwana akasema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyonayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wake. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu uwayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni, akaketi majivuni. Baba, nakutukuza na kukuheshimu, lihimidiwe jina lako lapita kawaida, ni jina lenye nguvu, lenye upako na uwezo, lenye mamlaka na utii. Jioni ya leo tumekuja mbele zako, mfalme wa amani. Oh Bwana wa majeshi, usiku huu, tarehe hii, mwaka huu, Bwana umesema nasi katika maneno haya. Naomba yabariki ndani ya masikio ya watu wako wote watakaoyapokea siku zote watakazokuwa wakisikia neno lako la uzima. Wabarikiwe Bwana, wafarijike Bwana, wainuliwe Bwana, wabadilike Bwana, na wakabidhi yote mikononi mwako katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Somo nasema ni majaribu namba 2, lakini somo nasema mtu ambaye ameamini sana ni kama mti wenye matunda ndio utapigwa mawe. Kwa sababu gani? Sababu ziko nyingi tu, nitazieleza na leo sitamaliza. Nitazieleza leo na siku nyingine na siku nyingine tena na siku nyingine. Toka asubuhi ninafanya kazi hiyo ya kusoma mpaka nimechoka mwenyewe, nikaenda kukaa nje kwenye upepo. Kwa kweli hatuwezi kuacha kumwamini Mungu eti kwa sababu tunaogopa majaribu. No, hatutafanya hivyo. Ni lazima tumwamini Mungu Yakitokea majaribu yatatufunza. Jambo la kwanza, mtu mwaminifu aliyeamini sana ndiye atajaribiwa sana. Mtu mwaminifu aliyeamini sana ndiye atajaribiwa sana. Shetani anaenda kwa Mungu kumwambia Bwana na kuomba mtu yule ambaye nimemwona duniani, ambaye ni mwelekevu, sifa zake katika sura ya kwanza imeonekana kama alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu wa uhodari sana, aliyekuwa anaepuka uovu. Huyu mtu nipe ni mjaribu. Ndivyo anavyofanya juu yako wewe, anafanya juu yako wewe kukuomba mbele za Mungu kwamba akujaribu, lakini nitakupa cha kufanya ili kwamba ushinde. Kwa hiyo jambo la kwanza, mtu huyo atajaribiwa sana. Jambo la pili, huyu mtu huyo ambaye ameamini sana atapigwa sana. Mtu huyo atapigwa sana, na wengine watasema ni mwenye dhambi, lakini sio mwenye dhambi. Najaribu hata mimi kumtakasa huyu aliyepigwa sana, sio mwenye dhambi, japo kule mbeleni utakuja kuona kwamba wapo ambao watu wanaokolewa kwa sababu wamekengeuka, kwa hiyo wanapigwa sana kwa sababu wamekiuka ahadi za Mungu. Tatu, ndiye atashambuliwa sana. Mtu mcha Mungu, mcha Mungu, mwaminifu, mlokole, mtu ndiye atakayekuwa anashambuliwa sana na magonjwa na shida na tabu. Nataka kumaliza kuondoa ile kauli waliosema kwamba walokole ndio wanaongoza kwa umaskini. Huyo jamaa ni mngongo kweli. Jamaa anayesema walokole ndio wanaongoza kwa kuwa maskini au kwa kuwa na madeni, mwongo. Mimi mwenyewe mlokole sina wa siku nyingi, huu mwaka wa 42 kitu ambacho sijanunua tu ni ndege, lakini gari na nyumba ya kuishi tayari ninavyo. Hivi vitu vingine vinanunulika. Sema mtu akiwa ni mdhaifu asifanye kazi atakuwa maskini. Kwa maskini wako wengi tu, wanaocheza bao na drafti, wanaocheza vitu vingine vingine, mashabiki wa mipira ambao hawana hili wala lile, wote hao mbona wanakopa nauli? Kwa hiyo tunajaribu kuyaondoa hayo kwa sababu hakuna naye wajibu. Sasa mimi na wajibu nasema hivi, walokole sio maskini na hakuna sababu yoyote ya maskini, ila wavivu ni maskini. Kwa hiyo wavivu sina maana kwamba ni walokole. Wavivu ni wale ambao hawafanyi kazi, wanaogopa kuchoka. Kwa mtu yeyote akiwa mvivu atakuwa maskini kwa sababu hajui kutafuta, anaona kama vile atachoka sana. Kwa hiyo wenye haki ndio watakaoshambuliwa sana. Nne, wenye haki ndio watakaojeruhiwa sana, lakini baadaye Mungu atalipa, atamlipa. Baadaye Mungu atamlipa pamoja na majeraha yote, pamoja na shida zote, Mungu atamlipa. Ayubu 42 mstari wa 10. Ayubu 42 mstari wa 10. Kwa hiyo kauli zile wanazozungumza watu nimeshazifuta na nitaendelea kufuta tena nyingine, nitazifuta tu. Sasa kama mimi nimeokoka na nimeingia hapa kwa kufanya biashara, mbona sasa watoto nimesomesha? Mbona tu tuko vizuri tu. Warokole, mbona tuko vizuri tu na kanisa letu tumelipamba vizuri tu, mbona tu tuko vizuri, watu wanapendeza, mbona wote wanaoingia huko kanisani wanapendeza, mbona sijasikia wameshindwa kulipa madeni madukani, mbona wanalipa tu, mbona sioni wanaodaiwa humu kanisani kwetu, humu tunaona watu wanaingia wanalipa. Hapana, ila majaribu yanaweza yakamjaribu mtu yeyote, awe mlokole na asiwe mlokole, anaweza kupitiwa na majaribu. 42:10. Kisha Bwana akazungumza, akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Mungu akampa mara mbili. Watoto 7, Saba tena, wazuri wa kike watatu, sijui watatu, wazuri tu wote. Mungu akampa tena wapya, wengine wapya, ngamia wapya, Kila kitu, ng'ombe, punda, wakulima, jozi kadhaa, zote jipya, kila akatoza na faini, na watu wengine pia wote akawatoza na faini. Kama walokole wangekuwa wanadaiwa sana au ni maskini sana, makanisa yasingekuwa yanafunguliwa na wapagani wanaomba hela. Hao watu wanaomba mafuta, wanatumia mafuta kuwarubuni watu, wanatumia chumvi kuwarubuni watu. Hawa sio walokole, hawa ni watu wameingia tu kutafuna tafuna fedha, maana wameona kwamba wajinga ndio waliwao. Mimi mtu ajala hata shilingi moja yangu nje na sadaka ambayo ninamtolea Mungu, na ninachagua kanisa la kuabudu. Mimi hapa nimeingia Dar es Salaam zamani sana, kwa hiyo nachagua kanisa la kuingia ambalo sidanganyiki, siwezi kudanganywa na mtu. Utasimama, utahubiri, utaniambia nisome sehemu fulani na mimi nitasoma. Ole wako ufafanue tofauti. Kwa hiyo Ayubu alipata mara mbili yake. Maana yake watu waliomcha Mungu, wanaomcha Mungu wanapata mara mbili ya vile walivyokuwa navyo, hata kama vimepotea kwa namna fulani katika majaribu, lakini wanapata mara mbili yake. Kwa hiyo hapa Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Kwa hiyo hili andiko linatufanya sisi kujua kwamba huko mbeleni katika ufalme wa mbinguni tutapata zaidi, lakini kabla hatujapata zaidi kule mbinguni, hapa tukiwa hapa hapa duniani tutaona mambo mengi zaidi yatakayotupa faida zaidi, na tutaona mfano watu walipoona tumeanza kazi ya Mungu walisema huyu amekwisha, huyu amekwisha. Lakini cha ajabu wale waliosema mimi nimekwisha ndio waliokwisha wenyewe. Naona wamekwisha, mimi nawaona mitaani tu wamekwisha. Wale wale waliokuwa wanasema ndio wamekwisha, na mimi bado sasa hivi nakunywa dawa ili kitambi kipungue. Nisije nikaonekana kama vile nimeliwa na manyigu kwenye mashavu na nyama nyama na tumbo kubwa. I say wale wale waliosema mchungaji Buda kwamba amepoteza network ndio wanaotembea wana shida kubwa, wanapata mateso makubwa. Ndiyo mambo hayo yanayo wapa shida. Nataka nimalizie hili kwa kulisema kwamba mtu ambaye ameamini sana ni kama mti wenye matunda ambao utapigwa sana. Ndiye atakayejaribiwa, ndiye atakayepigwa sana, ndiye atakayeshambuliwa sana, ndiye atakayejeruhiwa sana. Lakini mwisho wa siku Mungu atamlipa mara mbili na au mara tatu au zaidi hapo. Nadhani mmenielewa vizuri. Nadhani mmenielewa vizuri. Twende sasa maana ya majaribu. Majaribu ni maneno unayoambiwa, ukikubali tu umekwisha. Majaribu ni maneno unayoshawishiwa au unayoambiwa. Unaweza ukaambiwa ukweli au uongo, unaweza ukajaribiwa wakati wowote. Kwa hiyo ukikubali tu umekwisha. Majaribu, shetani anamwambia Eva au Hawa, eti mti huu mkiula mtakuwaje? Anamwambia sisi tutakufa. Anasema hamtakufa, mtaishi milele. Kwa hiyo ukikubali tu, alipokula alisema wanakufa, tena wanakufa wajawazito sana sana tu, wengi sana. Miaka ya zamani iliyopita nakumbuka hata mimi kuna mtu nimeongezea damu akafa, nilisikitika. Hata nikimkumbuka leo hii nasikitika mno, kwa sababu nilimwongezea damu akiwa katika hali ya kujifungua akafariki. Kwa hiyo najisikia vibaya sana, ila wale niliongezea damu wakaishi mpaka leo nafurahi sana, nakiwaona Nafurahi. Kwa hiyo majaribu ni maneno utakayoambiwa, ukikubali umekwisha, umepigwa. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Tuache Adamu kule, twende Agano Jipya. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Nasoma katika jina la Yesu. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, uliambie jiwe hili liwe mkate ule. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na kwamba mikononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu alimtolea nje. Yesu alimshinda Ibilisi. Ibilisi alitumia maandiko katika kitabu cha Zaburi, lakini Yesu alitumia kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana unatakiwa uwepo mbele za Bwana ukijifunza neno la Mungu, kwa sababu majibu yote utakayojibu unapoulizwa mambo ya ovyo yako kwenye maandiko. Haya majibu yote ambayo Yesu alikuwa akiyajibu yalikuwa kwenye maandiko, yalikuwa kwenye maandiko matakatifu. Kwa hiyo alikuwa akiyatoa pale. Bwana Mungu wako tu ndiye wa kuweza kuabudiwa, sio wewe shetani, sio wewe pepo, sio wewe binadamu, sio wewe mtu fulani ndio uabudiwe tu kama nini, yani kama nini, kwamba usipo nita hamna chochote namna hiyo. Kwa hiyo sasa nilisema kwamba ukikubali maneno ya mng'ongo ya Ibilisi mdanganyifu, umekwisha. Kwa hiyo haya mambo matatu Yesu aliyakataa, akamtajia maeneo maalumu ya kusoma ya maandiko, shetani akabaki hana lake. Kwa hapo, kwa njia hiyo unaweza kumshinda shetani. Kwa njia hiyo naweza nikamshinda shetani. Kwa namna yoyote naweza nikamshinda shetani. Usitengeneze maneno ya kutengeneza mengine kwa lugha yoyote ile tamu utakayofikiria fikiria. Usiwe na majibu ya ovyo kwamba nitakujibu kesho. Mjibu siku hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo, mjibu, muondoe mtu njiani. Naona wanameandika hivi, shetani akamwacha kwa muda. Yaani shetani anakuacha kwa muda, atatafuta njia nyingine ili ajaribu kupima tena. Kwa hiyo shetani ana tabia ya kutuacha kwa muda, anaondoka naenda kumpima mtu mwingine atakayekubaliana naye. Kwa hiyo hapa kama Yesu angekubali masharti hayo kwamba napewa, maana yake sisi wote tungekuwa watu wa kushindwa, lakini kwa namna yoyote ya Kristo tunashinda, na zaidi ya kushinda tunashinda kwake Yesu Kristo aliyetuwezesha. Kwa hiyo majibu ya Yesu anasema ikiwa ndiwe mwana wa Mungu. Shetani alijua kama ni mwana wa Mungu, na ndiyo maana Yesu alimjibu akasema, imeandikwa kwamba kwa mtu hataishi kwa mkate tu. Alipompandisha juu ya akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, Ibilisi alimwambia kwamba nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote nimpendaye. Basi wewe ukinishujudia mbele yangu, mali yote itakuwa yako. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ndugu zangu, sisi tunapofanya kazi hii wanakuja watu wengi wa namna nyingi. Msimamo wa Bwana Yesu hapa ndio msimamo wetu sisi wafuasi wake. Sisi wafuasi wa Kristo Yesu, msimamo alionao Bwana wetu kuhusu kujaribiwa ndio msimamo sisi tulionao tunapojaribiwa, na sisi tunajisimamia. Na wewe lazima ujisimamie, na wewe jisimamie. Usiwe mrahisi mno, usiwe mrahisi mno, usiwe mtu wa kunyenyekea udhaifu, kunyenyekea madhaifu, kwamba wewe ukubaliane na madhaifu yote. Na mtu wakati tunapatapata vihela tukiwa tunafanya biashara, kuna mtu aliitwa jina, alikuwa anaitwa Mali. Tena mali yenyewe ni mali ya taabu, tena jina lake ilikuwa ni mali ya taabu, ila walikatisha katika, alipopata hela tunaita Mali. Sasa alikuwa anawaambia watu waimbe, waimbe mali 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 mali, alafu wanaimba hivyo, alafu wanagawiwa hela. Wajinga wakubwa wanagawiwa hela. Unafikiri zilichelewa? Hazikuchelewa. Angalia maneno unayoambiwa na yule mtu anayekwambia maneno haya. Maneno yanakupa uzima au yanakupoteza? Yakatae mapema yasije yakakupoteza, hata kama huenda yana faida. Wanaotuibia wote, wanaoiba wote sasa hivi wana maneno matamu. Hakuna mtu mwenye maneno mabaya, wote wana maneno matamu. Wote wezi wa mitandao wana maneno matamu, wanahisi kukusaidia. Jiunge na sisi, fanya hivi, fanya kile, fanya kile, fanya kile, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Wote wana maneno matamu. Kataa, usikubali ushawishi wa hao waongo, usikubali. Haya, kadoti kingine kanasema ya kupasa uvumilie majaribu yanapokuja, ya kupasa uvumilie majaribu yanapokuja. Hebu anza Yakobo 1:2 hadi 4, halafu tutakwenda 12 hadi 14. Yakobo mchungaji wa Yerusalemu, wa kanisa la kwanza la Yerusalemu. Yakobo 1, Yakobo 1, Yakobo 1:2 hadi 4. Nasoma katika jina la Yesu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na wakati watimilifu bila kupungukiwa na neno. Saburi maana yake ni subira. Subira maana yake ni uvumilivu. Kwa hiyo anasema hesabuni, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Hayajapangwa hapo majaribu kama kuna jaribu fulani, kila mtu na kwake. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe ni kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa hiyo msimame, mtulie. Nimesema hivi, saburi maana yake ni subira. Subira maana yake ni uvumilivu, kutazamia, kungojea. Unapoona majaribu yamekuja, unapoona vipimo vimekuja, wewe vumilia, vitapita tu muda wote, vitapita. Using'ang'ane ukasema oh, sasa ni mimi tu na nini. Kweli majaribu yanatisha, lakini mtu mmoja aliimba akasema majaribu ni mtaji. Mbona mnamsahau haraka? Kuna mtu mmoja aliimba, akaimba tu vizuri, akasema majaribu ni mtaji. Unapopata majaribu uhesabu kwamba unajulikana, unajulikana mbele za Mungu.
Majaribu yoyote yakikujia, maana yake unajulikana mbele za Mungu. Na mimi najulikana kwa sababu ya majaribu mbalimbali, najulikana kwa sababu ya majaribu mbalimbali. Nimejaribiwa tena nikiwa hapa hapa Dar es Salaam. Nilipojaribiwa mkoani, majaribu yalinitingisha, lakini wazee waliniambia hivi, umeanza kujaribiwa na haya, basi wewe utafika mbali, wewe utafika mbali, na hili pia, na hili pia, na hili pia, na hili pia, basi wewe utafika mbali. Kama mtu anaona hajaribiwi, basi yeye sio wa Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kujijaribu. Eti Mungu hawezi kujijaribu, shetani hawezi kujijaribu. Walio wa Mungu ndio wanaojaribiwa na shetani, kwa sababu shetani huenda kuomba kwa Mungu ili awajaribu. Kwa hiyo Mungu ana kanuni yake, anasema hivi, nenda upate kitu pale kwa Buda, nenda upate kitu pale kwa Stella, nenda upate kitu pale kwa Evelina, nenda upate kitu pale kwa Elisha, nenda upate kitu kwa Stefano, nenda upate kitu kwa fulani, nenda upate chochote, wewe utarudi tu. Japo shetani anasubiri wenye nguvu wameondoka, kama Adamu. Adamu alikuwa ameondoka, ameenda kuangalia mimea imekakaaje, lakini shetani naye akamjia mwanamke. Kwa hiyo sasa uangalie, tusiwe dhaifu jamani katika kujaribiwa. Shetani kiasi ambacho anaweza kuingia akaanza kutujaribu. 12 hadi 14 nasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha. Nimesoma waraka wa Yakobo 1:12 hadi 14. Nimeanzia waraka wa Yakobo 1 mstari wa 2 hadi wa 4. Halafu nikaruka sasa 12 1 12 hadi 14. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe huku akivutwa, kama nitakupa hiki utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Nikamsikia mtu mdada mmoja anaeleza, anasema miaka 25 kwamba inatosha, mpaka nikamshangaa. Miaka eti anasema miaka 25 inatosha, ni kila maisha miaka 25 inatosha. Miaka 25 haitoshi, ndugu zangu, wapendwa wangu, hata 50 haitoshi, lakini tunaomba tufike huko au tuzidi kufika huko. 70 haitoshi, lakini tunaomba tufike huko. 80 haitoshi, tunaomba tufike huko. Kwani mama yetu, mama wa taifa, Mama Maria Nyerere ana miaka 90 na kitu, jamani, anapendeza. Siku na zote tunamfurahia mama yetu. Mama wa taifa anapendeza, ndiyo. Kwani kuna mtu anakataa ubaya? Mimi nikifika huko, wewe ukafika huko, watoto wetu si watakuwa wameshajipanga vizuri? Ndiyo, watakuwa wanajua babu anapenda kitu fulani, wanaleta hicho hicho. Sio tena unabaki unahangaika kutafuta. Hapana. Kinachowaumiza watu wengi wenye umri mkubwa ni kule kutafuta riziki, watakula nini watakapofika uzeeni. Lakini umezaa watoto wengi, hivyo vitoto kazi yao kubwa ni kuleta kwa baba yao, kwa mama yao, kuleta chakula. Vinginevyo ukisha kuwa tayari, ukisha kuwa umechoka, unatakiwa upumzika, halafu wao wakuletee nyumbani uanze kula unachotaka wewe mwenyewe, au sio jamani? Ndio hivyo. Kwa hiyo ya kupasa uvumilie majaribu yanapokuja, vumilia, usikubaliane. Mtu anapojaribiwa asiseme najaribiwa na Mungu. Mungu hamjaribu, Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Na huko mbele nitasoma vizuri, mtaelewa, mtanielewa tu vizuri sana. Na mimi nimesema leo ni part 2, part 1 ni yale majaribu. Kwa nini majaribu huja kwa Mkristo? Part 1 inasema hivi, kwa nini majaribu, mateso Dhiki, majaribu, mateso, dhiki, adha kuja kwa Mkristo aliyesimama. Ndo somo hilo liko kwenye YouTube utaliona, liko kwenye Facebook utaliona, liko Instagram utaliona, TikTok utaliona. Lakini leo nimekuja kivingine, wala ile mistari msio yote nayosoma. Mtu ambaye ameamini sana ni kama mti wenye matunda, utapigwa mawe. Kwa hiyo hii ni majaribu part 2, majaribu namba 2, kwamba unapojaribiwa sasa, hebu jiangalie mwenyewe. Yesu alipojaribiwa na shetani aliangalia misheni yake. Kwa hiyo misheni yake ni kunawindwa. Unapojaribiwa wewe angalia misheni yako. Umetumwa nini na Mungu kukifanya? Unakifanyaje hiki unachokifanya, unachotakiwa kukifanya? Umeelekezwa nini kanisani kwako? Umeelekezwa nini katika ulimwengu huu ili ufanye katika uhai wako? Kwa hiyo angalia vizuri, usije ukajaribiwa ukamsahau aliyekuumba. Tunakwenda kuangalia sasa vitu vigeni vipya ambavyo sijawahi kuvizungumza, nimevizungumza tu nikapita pita. Andika, Mungu hutumia mateso ili uwe kwa namna fulani. Mungu hutumia mateso ili uwe kwa namna fulani. Nitazieleza namna hizo. Namna ya kwanza, Mungu hutumia mateso ili yawe kichocheo cha kukua au kubadilika uwe wa kiroho. Mungu hutumia mateso ili yawe kichocheo cha kukua au kubadilika uwe wa kiroho. Ulikuwa vuguvugu, ulikuwa ni, unajua kilichoua watu wengi sana ni uvuguvugu. Kinachomaliza watu wengi sana kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste ni uvuguvugu. Wamekuwa vuguvugu sana, hawana mwelekeo. Likija hili basi anaona fulani alikuwa anampa chumvi, fulani alikuwa anampa sukari, fulani alikuwa anampa nauli, fulani alikuwa anampa 10,000. Nikisema ukweli hata nipate na 10,000. Kwa hiyo mtu anakuwa basi nakuwa tu mnyonge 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 mnyonge. Hicho ndio kimeua watu. Kwa hiyo majaribu yatakuja tu, yatakupiga tu kwa sababu umekuwa mnyonge mnyonge zaidi. Kwa hiyo Mungu anataka sasa majaribu ayaruhusu yaje kwako ili wewe, ili yawe kichocheo, ili na wewe ubadilike. Ubadilike, ukue na kubadilika. Mungu huwaita wanaopotea ili warudi wapate kutubu dhambi zao na kusamehewa dhambi zao. Kwa hiyo anawatikisa. Na ndiyo maana Mungu anaweza kumchomeka mtu ukimwi. Mungu anaweza kumchomeka mtu aliyeiba akapelekwa gerezani. Gerezani kule akaokoka, akarudi ameokoka, ameshapokea wokovu. Mtu anaweza akaiba, akapigwa, anataka kuwekewa tairi na mafuta na petroli, na petroli ndio maana petroli amekataa kwenye petroli kwenye sheli wamekataa kwamba hatutamimina dumu kwenye nani, leta gari, leta pikipiki, leta nini, leta nini, tumwage humo humo. Sasa hivi hatuuzi kwenye chombo. Wanaogopa petroli inaenda kuchoma watu, watu wanaenda kujichoma wenyewe. Kwa hiyo sheli wanakataa. Kwa hiyo wakati mwingi sana Mungu huruhusu ili watu wapatikane namna hiyo. Sasa kama mtu alishindikana zamani, ameshashindikana sana, yatatokea tu matatizo juu yake, halafu hiyo matatizo nakwambia yatamnyenyekesha, atashuka, atakuwa mtulivu tu kwa sababu matatizo yamempata. Hiyo ni A. B, Mungu hutumia mateso na majaribu ili kujaribu imani zetu, kuangalia kama tutabakia waaminifu kwake, kwa sababu Ayubu kuteseka ni kujaribu imani yake. Ayubu kuteseka ni kujaribu imani yake. Tutasoma kitabu cha Ayubu Sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 12. Ayubu kuteseka ilikuwa ni kujaribu imani yake. Tumeshakumbuka hilo jambo. Ukiona Ayubu ameteseka sana, alikuwa imani yake inapimwa, ili na wengine wote watakaojaribiwa wote wakumbuke Ayubu alipata mateso na matatizo mengi ya kutisha. 1:6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamwambia Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana akamwambia na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imesongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo mikononi mwako, yako katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Mungu alimjibu Bwana, kama ni hivyo, yote alionayo yeye yako mikononi mwako, ila uhai wake usiguse. Kwa hiyo kipimo kinakuja sasa kumwangalia, na jibu lake Ayubu ni hili: Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lifanyeje? Libarikiwe. Hebu sema na tusikie. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Sentensi ya pili anasema hivi, tupate mema peke yake tu, tupate mazuri peke yake tu, tusipate na mabaya. Sikusoma kwenye sura ya pili mstari wa 10, sio wa 13, kwa 13 nafikiri, 2:13. Tupate mema tu. Mke wake alimwambia tukana Mungu ufe, anasema situkani. Kuna wagonjwa wengine ni wabishi watata sana, situkani, tukana Mungu ufe, situkani. Na unapokuwa umesimama, baki na msimamo wako mpaka mauti ikukute. Baki na msimamo wako ndugu yangu mpaka mauti ikukute, kwa sababu ukimkosea Mungu sio kwamba utapona. Ukufa tu lazima ufe. Kwa hiyo usife umemkosea Mungu. Baki kwenye msimamo wa kukaa na Mungu. Baki na msimamo wako ule ule, bakia maisha yale yale katika dunia hii tuliyopo. Usitegemee kwamba ukisema uongo ndio utaishi milele. Hapana, kufa utakufa tu, utaondoka. Kwa hiyo unaenda wapi? Sema ukweli basi, sema ukweli, eleza ukweli, maisha yako yote tangaza ukweli, na watu wote waseme fulani ni mkweli. Wakisema wewe ni mkweli, hakuna shida, mbingu zitakupokea vizuri, kwa sababu wewe ulikuwa mkweli na utafanikiwa kwa sababu ya kweli. Dukani, maduka yangu yote walisema usipouza sigara huwezi kupata wateja. Wewe uongo! Kila mahali, kwa mikoani waliniambia hivyo, huku Dar es Salaam waliniambia hivyo. Nikamwambia wewe tulia, vocha zimekuja hizi vocha, kila mtu ana simu, kwa hiyo watakuja kuchukua vocha kwangu. Kwa hiyo vocha nikienda nachukua za milioni pale Kariakoo, naziingiza dukani. Mkoani nachukua za milioni pia. Halafu sasa nitakosa wateja. Wateja wengi hawavuti sigara, lakini wateja wengi wana simu. Kwa hiyo vocha nilikuwa naziuza, hivi vifurushi vilikuwa havijaja bado. Vifurushi vilikuwa havijaja bado. Kwa hiyo sasa tusidanganyike. Angalia vizuri sana. Ndiyo maana Paulo anasema katika Mathayo sura ya Mathayo, Galatia sura ya 6 mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Anachopanda katika mwili wake atavuna uharibifu, anachopanda katika roho atavuna uzima wa milele. Kwa hiyo chochote unachonia, chochote unachokusudia kufanya, hicho ndicho utakachovuna, kwa sababu ulipanga ukafanya hivyo. Kwa hiyo hapa Ayubu anaonekana wazi kwamba yeye alisimama katika imani na wala hakupata shida yoyote. Ayubu alikuwa ni zaidi, alikuwa zaidi. Katika Yakobo 1:3 tunaona Ayubu alikuwa zaidi sana. Mkifahamu Yakobo 1:3, Yakobo, waraka wa Yakobo 1:3, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Ukishafahamu kwamba kujaribiwa kwa imani yako kunaleta uvumilivu au unaleta usubira kabisa. Mimi mchungaji wenu, tulikwenda kutoa mahari na mtu mmoja wa Tabora, akanipitia, tukaenda kutoa mahari kwetu kwenye nyumba fulani, na yule kijana alikuwa mtoto wetu. Kufika pale tukakuta nyumba ile kuna mtu ameoza, haya makalio yote yote yameoza, ameshatoka yote. Kufika pale tumemaliza mambo ya mahari na kila kitu, wakatupeleka, kuna mgonjwa hapa, kuna mwanaume mmoja anaumwa yuko hoi. Ndio maana tulikuwa tumuoni, alikuwa anaumwa eh. Basi tukaenda kumwona, alikuwa amejaribiwa, ujue amejaribiwa. Tukaenda pale sasa, na mimi kwenye pawa ndo kumekucha, nikasema ngoja tuwekee mikono huyu jamaa, tukamwombea, oh, katika jina la Yesu, ponya huyu, ponya huyu jamaa, ponya huyu jamaa awe mzima, ponya huyu jamaa awe mzima. Ndani ya wiki 3 nilimuona anakuja dukani kwangu akiwa anaendesha baskeli. Alikuja anaendesha baskeli. Breki ya kwanza kuja sokoni, alikuja dukani kwangu kununua vitu, akasema, Bwana mliniombea nimepona, mliniombea nimepona, mliniombea nimepona. Jamaa chaki hivi, suruali zile zile, mwili umetoka wapi? Mungu anajua ulikotoka mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Mwili anajua. Sasa watu walisema ni uchawi, watu walisema hivi, walisema vile, walisema hivi. Yaani mke wake alikuwa ameshakaa kama mjane, yaani alikuwa ameshaanza kuvaa kama mjane, kutembea kama mjane, nani, yani kila kitu ni mjane. Yani wewe ana kazi kila siku ya kusafisha nyumba kila siku, na watu hawamwangalii wala hawamsaidii. Wanasema huyu ndio mume wako, nitakaa naye mpaka kufa. So ulikula kiapo mwenyewe nakaa naye mpaka kufa. Na mimi humu chumbani, humu ofisini, huwa nawauliza wanandoa kila mara, na mwaka huu nimewauliza wengi, mwaka jana nimewauliza wengi, mwaka juzi nimewauliza wengi. Kila mtu anaenda kuolewa, unayemsikia anaenda kuolewa, huwa namuuliza hivi, mtakaa na huyo mume au mke maisha yako yote mpaka kufa? Sema ndio. Yaani huwa narudia mara mbili mbili kama amesha. Ukiona mtu anasema ameachika hapa kanisani, mwongo. Hapa kanisani hatutatengua kwamba mtu fulani awe huru na mwingine hawezi kutenguliwa hata siku moja, kwa sababu wote tumekubaliana na tunakubaliana kabisa, hata kabla ya jambo lolote, hata kabla ya kwenda kupima, hata kabla ya kwenda kuoana, hata kabla ya kwenda kutoa mahari, tunakubaliana mapema kabisa. Kwa hiyo huyo jamaa alikubaliana na mke wake kwamba mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa hiyo alikuwa anamhudumia. Kwa hiyo siku ile akakumbuka maneno niliyosema wakati ule, na mimi sikuwa shemasi wala sikuwa mwinjilisti, ila nilikuwa kijana fulani ambaye anatembea na wachungaji na walimu wa dini kwenye matukio. Kitokea tukio kubwa tu wananipeleka na mimi, wananiweka mstari wa mbele nikashambulie huko sana na nguvu. Tena Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jambo kubwa tulilonalo sasa, tunapaswa sisi tusimame, tuache uzembe, tupambane, tupigane, tuhakikishe Bwana Yesu anatushindania mahali popote katika vita iliyoko mbele yetu. Jamaa alipopona alikuwa anahemea vitu kwangu mpaka ninahama. Mpaka ninahama. Nadhani kama siku angekuja Dar es Salaam akaja hapa, ningeonyesha ni huyu hapa kama akitokea. Na kama ana simu kubwa basi atakuwa Haya atakuwa ameyasikia huyu mtu, atakuwa ameyasikia haya au atampelekea, maana hakuna mtu aliyewahi kuisha makalio yote kwa sababu ya ugonjwa. Ni huyo tu mmoja niliyemuona makalio yaliisha yakatoka, akaugua, madonda yakawa makubwa, makalio yote yakatoka yakatupwa. Halafu baada ya wiki 3 aliombewa akapona, nyama zote zikaota zingine mpya. Kwa hiyo kama Yesu anaweza kuwasaidia wao wanaoteswa, basi na sisi atatusaidia, atatupigania. Umeona jamani, atatupigania. Ilikuwa Yesu alikufa tu. Je, sasa kama alikufa akafufuka, itakuwa tu ni magonjwa? Magonjwa hawezi kutoka kwa Yesu. Lazima tubakie katika mwendo wa kukaa na Yesu maisha haya. Mimi ni mwanzo tu nimeanza, naomba sana tutaendelea siku nyingine. Mungu awabariki sana, Mungu awainue sana. Baki kwenye njia kubwa, usidanganywe na mtu yeyote. Soma neno la Mungu, mahali pengi pameandikwa pa kushinda. Fuatana nami siku zote. Huu ni mwanzo, ni siku ya kwanza, lakini siku nyingine tutaendelea. Mungu awabariki. Amina. Baba Mtakatifu mwenye nguvu, nakuja mbele zako, bariki maneno yote na watu wote waliosikia, wote wachukue hatua, asiwepo hata mmoja kuyumbishwa, bali watu wote wasimame imara, watu wote wakuone kama Yesu ulishinda, ulipigwa ukashinda, ukafa ukafufuka, baadaye ukatolewa baada ya siku 3. Na sisi tumeamini kwa huyo mgonjwa tuliyemwona siku hiyo ambaye ulimponya Bwana Yesu. Hata mimi nilikuwa sina cheo chochote kanisani, lakini bado Mungu aliniongoza kumwekea mikono akapona akawa mzima. Na sasa naombea watu hawa walio kanisani, Bwana ukawasaidie. Watu hawa walioko huko wanaotazama video hii, Bwana ukawasaidie, ukawaponye, wawe wazima, wawe salama, wawe wa kweli kiroho na kimwili pia. Katika jina la Baba na Mwana naweka mikononi mwako. Amina. Amina. Tuombe kwa ajili ya sadaka.